Wageni mbalimbali na wawakilishi wa serikali kwa ujumla. Tuna management ya Wizara ya Uchukuzi, naomba msimame. Asante. Tuna management ya TAA. Asante. Tuna wawakilishi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha wakiongozwa na RAS. Tunashukuru. Mheshimiwa Waziri, tunakukaribisha tena. Kwa nafasi hii naomba nimkaribishe DG kwa ajili ya neno la utangulizi.
Okay. Hello, hello. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, mbunge, Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda, ndugu mwakilishi wa Katibu Mkuu ndugu Biseko Chiganga, maafisa kutoka Wizara ya Uchukuzi, maafisa ofisi ya Mkuu wa Mkoa, management ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, waandishi wa habari, habari za asubuhi. Mheshimiwa Waziri, awali ya yote nianze kukushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako na kukubali kuja kushiriki kuwa nasi katika tukio hili la leo. Nasema asante sana. Kabla ya kuendelea na zoezi la ufunguzi, niombe kutumia fursa hii ili kukuelezea machache yanayohusu TAA na mkutano wa ACI ambao utahusisha Baraza la Viwanja vya Ndege vyote Afrika. Mheshimiwa Waziri, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege inatambua jitihada za wizara katika kuhakikisha TAA inaimarika kiutendaji. Baadhi ya mambo makubwa ambayo wizara yako imehakikisha inawezekana ni pamoja na kuhakikisha TAA inaongezewa ruzuku katika miradi ya maendeleo kwa ujumla. Tunasema asante sana kwa hili. Mheshimiwa Waziri, katika kuhakikisha TAA inaendana na kasi ya mabadiliko yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, management imejipanga kujiwekea vipaumbele vya msingi ili kuhakikisha tunaboresha utendaji wa kazi na huduma katika viwanja vya ndege kama ifuatavyo. Kwanza, kuimarisha matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika shughuli za uendeshaji na biashara katika viwanja vyote vya ndege. Pili, kusimamia kikamilifu miradi ya viwanja vya ndege inayoendelea na kuhakikisha inazingatia thamani ya fedha inayojengwa iliyotengwa kwa ubora, inayojengwa kwa ubora. Kuhakikisha miradi ya hoteli na majengo ya kibiashara inayotakiwa kutekelezwa katika viwanja vya ndege vya Dar es Salaam na viwanja vingine ikijumuisha Arusha inaweza kufanyika na inaanza kufanyika rasmi. Kusimamia kikamilifu masuala ya uendeshaji, ulinzi na usalama wa viwanja vya ndege na kuhakikisha hati miliki ya viwanja vya ndege vyote vya serikali zinapatikana. Tunatoa kwa sababu tuna changamoto kidogo ya working force, lakini pia kwa kushirikiana na TAESA tunaweza pia kutoa hizi temporary employment kwa wafanyakazi wetu. Tunashukuru sana kwa hilo. Lakini kabla sijafunga hotuba yangu, ningependa nizungumzie kidogo kuhusu ACI. Mkutano huu ni mkubwa sana, unahusisha wadau wa viwanja vya ndege katika bara la Afrika. Na kama tunavyojua viwanja vya ndege, naweza nikasema ni sekta wadau wengi ambao wanashiriki humu ndani kibiashara. Kwa hiyo tunaamini mkutano huu unapofanyika Arusha au niseme Tanzania kwa ujumla, hii ni fursa ya kipekee kwa nchi kuweza kujitangaza na ushindani mbalimbali katika sekta ya anga na biashara kwa ujumla. Nikiangalia position ya Tanzania na especially kwa mkoa wa Arusha. Kwa hiyo niseme tu kabla sijakuibia maneno, Mheshimiwa mgeni rasmi, Nasema hii ni fursa kubwa ya kinchi. Naona RC yuko hapa, Mr. Makonda. Hii ni fursa kubwa sana kwako Mheshimiwa Makonda kwa Arusha, kwa sababu watakuja watu wa kimataifa, tutaweza kuunganisha shughuli za anga la kusafiri. Naweza kusema ni nafasi kubwa sana ambayo tumeipata Tanzania, hivyo tunawajibika kuitumia kwa ufasaha. Mkutano huu unatarajiwa kuwakutanisha wataalamu wa masuala ya viwanja vya ndege na wawekezaji zaidi ya 400 kama nilivyosema hapo mwanzo. TAA kwa kushirikiana na wizara tumeendelea kuhakikisha masuala ya awali na ya msingi yanakamilishwa mapema ili kuendana na muda. Baadhi ya masuala hayo ni pamoja na kubainisha ukumbi za mikutano, kuandaa mkakati wa utafutaji fedha za utekelezaji wa mkutano huo na kuanza taratibu za kupata mgeni rasmi. Tumelenga kumwalika kiongozi mkuu katika nchi. Baada ya kusema hayo, naomba nimkaribishe MC ili atupe ratiba inayofuata. Asante.
Tunashukuru DG. Kwa msiomfahamu, DG wetu anaitwa Abdul Mambokaleo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mheshimiwa Waziri, pia miongoni mwetu tumempokea mkuu wa wilaya ya Arusha Bwana Felician Mutaengelwa. Mheshimiwa, naomba tusalimie. Basi Mheshimiwa Waziri, naomba nimkaribishe mwakilishi wa Katibu Mkuu kwa ajili ya neno fupi, lakini pia atamkaribisha.
DG wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, kwanza nipende kutoa shukrani za pekee kabisa kwa mkoa wa Arusha kwa juhudi ambazo kuweza kisha Mheshimiwa Waziri na washauri wakuu wa sekta. Kuna masuala mengi sana ambayo yamefanyika kuhusiana na sekta ndogo, kuunganisha ile connectivity na kurahisisha usafirishaji wa abiria na mizigo, ambapo tunasema kuna kitu kinaitwa multimodal transportation. Hilo ni jukumu kubwa sana kuu la wizara ambalo linaongozwa na Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Makame Mbarawa wa Baraza la Viwanja vya Ndege Duniani, ambapo ni moja ya
Kawaida kandarasi akianza atachukua muda gani kujenga lami? I mean
ogani ya shirika la kimataifa la usafiri wa anga.
taa.
Kwenye taa.
6 months, one year.
Nichukue nafasi hii kipekee kumkaribisha
Tumpe 6 months.
Mkataba unasemaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda aendelee na ratiba.
Mkataba sijauangalia kweli.
Arusha oye!
Oh yeah.
Au humu ndani hamna watu wa Arusha? Mheshimiwa Waziri na mgeni wetu rasmi leo, kaka yangu mbunge Meki, na napenda kutambua uwepo wa DG wetu wa mamlaka ya viwanja vya ndege.
Arusha. Sio Dar es Salaam ziko ngapi?
Napenda kutambua watendaji wote
Dar es Salaam nyingi sio.
na wenyeji ambao tuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana Arusha, kwenye mkoa bora kuliko mikoa yote na wenye nia njema ya kuendeleza uchumi wa familia na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, nimesikiliza kwa makini taarifa fupi ya DG wetu wa viwanja vya ndege, lakini pia tumepata nafasi ya kusalimiana pale ofisini na kuwa na mazungumzo ya namna gani ambavyo sisi kama mkoa tunajivunia sekta ya uchukuzi ambao chini yake wewe ndio kiongozi mkuu, na shukrani zetu kubwa kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri inayoendelea katika mkoa wetu, hususani kwa hii sekta yetu ya usafirishaji. Leo una jambo kubwa la kusema na Tanzania, lakini pia wenyeji wa mkutano utakuwa ni mkoa wetu wa Arusha. Kwanza ni kushukuru sana lakini pia ni pesa. Wageni wanapokuja Tunaamini tunachochea uchumi wa mkoa wetu na wananchi wanaojishughulisha na shughuli za kiuchumi katika sekta mbalimbali wanapata kuona mafanikio na manufaa makubwa ya ukuaji wa vipato vyao, na ndio maana tumekula kiapo cha kuendelea kuilinda amani ya mkoa wetu, tukiamini ni moja ya nguzo muhimu zinazopelekea wageni kuendelea kuja katika mkoa wetu. Lakini la pili ni kushukuru sana kwa kuwa msimamizi mkuu wa wizara kutuwezesha kukamilisha jengo letu, kusema kwamba Arusha tunalo jengo la abiria bora zuri linalokidhi viwango vya kimataifa na kuwafanya wageni wanapoingia kuiona thamani ya mkoa wetu. Tunakupongeza wewe na tunapongeza timu yako nzima kwa kazi kubwa walioifanya mpaka ule mkanda ule wa mbebeaji wa mizigo unakwenda kukamilika, kuwafanya sasa jengo letu liweze kuwa bora zaidi na vifaa vya kisasa zaidi. Sambamba na hilo, tumekuomba mambo mawili. Moja, kwa sasa mkoa wetu wa Arusha unakuwa kwa kasi kubwa, na kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuchochea utalii, hata wafanyabiashara wa sekta ya utalii wameongeza magari ya kubebea wageni kwa sababu wageni wameongezeka. Lakini kutokana na wingi wa magari na kazi nzuri iliyofanywa uwekezaji mkubwa wa bandari yetu ya Tanga, sasa tume nchi jirani zikiwepo Rwanda, Burundi na Uganda. Magari haya yanapokuwa mkoa wa Arusha ili tumike sasa kubeba makontena na mizigo mingi na kuifanya Arusha kuwepo na dry port itakayowawezesha mataifa mbalimbali yenye magari yao ya mizigo kuja kuchukulia Arusha na kwenda kwenye hizo nchi. Kwetu sisi ni ukuaji mkubwa wa uchumi tena wa mkoa wetu wa Arusha, na ni fursa kubwa ambayo rais wetu anaitengeneza kupitia wizara yako kwa wananchi wa mkoa wetu wa Arusha. Kama kuna mwana pesa inayotukombolea muda, pesa inayoondoa usumbufu na ajali zingeweza kutokea mabarabarani kwa malori kuwa mengi atakapokuja katika mkoa wetu wa Arusha, ili kuhakikisha uwanja huu unafanya kazi masaa 24. Ni jambo kubwa kwetu na la heshima, kwa kuwa sasa tunazo ndege nyingi zinazokuja Arusha na uwanja wetu ukianza kufanya kazi masaa 24, maana yake tutapunguza pia foleni ya watu wanaotua KIA, watalazimika wengine kutua tu hapa na shughuli nyingi zitaendelea na uchumi wetu utazidi kukua. La mwisho ni shukrani zetu za dhati kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kuwa champion wa mafanikio na maendeleo ya mtu mmoja mmoja wa mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa Waziri, tunaomba tufikishie shukrani zetu kwa sababu tunajua haya yote yamewekwa kwenye ilani, lakini yeye ndo ameishika ilani ya Jamhuri ya Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo makubwa na mafanikio makubwa na hatimaye Arusha kukaa kwenye ramani kubwa. Tunakuahidi neno moja tu ambalo umfikishie Mheshimiwa Rais, Arusha ni mali yake na wananchi wa Arusha wanampenda, na kwa kazi kubwa anayoifanya katika mkoa wetu ya maendeleo. Juzi tulikuwa na Waziri Ulega, tumepata barabara, fedha za ukarabati wa barabara takriban bilioni 11, na tumeenda kuweka na kumkabidhi mkandarasi katika kujenga. Mvua ilivyonyesha mwaka jana pale Namanga pale ilikuwa ni hapapitiki, magari yalisimama kwa muda kwa sababu daraja lile ndogo. Sasa daraja linakwenda kujengwa na fedha imeshatolewa takriban bilioni 4.6 na mkandarasi amepewa muda usiozidi mwaka mmoja. Maana yake sasa muunganiko wa Kenya na Tanzania kupitia mpaka wetu wa Namanga ambao ni Arusha utakuwa ni imara kwa nyakati zote. Lakini fedha zingine zinaenda kufanya ukarabati wa barabara zetu za mkoa wetu, ndio maana tumepata takriban bilioni 11. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kwa kuwekeza nguvu kubwa na kutupa kila sababu ya sisi kufanikiwa katika shughuli zetu za kiuchumi. Nimesema tufikishie salamu hizo kwa sababu tunajua mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Arusha si tu kwamba tunamwombea afya njema, si tu kwamba tunamtakia kila laheri, lakini tutamchagua pia. Sababu za kumchagua tunazo na hatuna sababu nyingine ya kupoteza. Tuna imani kubwa na yeye ili azidi kutupigisha hatua kubwa na kusonga mbele kama taifa. Kwa uzito na heshima ya tukio la leo, lakini pia tunakuahidi ushirikiano mkubwa wa mambo yote kuanzia kwenye maandalizi, mambo yote ya kiusalama, na ndio maana imeambatana na RPC hapa, Mambo yote ya logistics za wageni wetu barabarani, ndio maana tuko na RTO, ndio maana tuko na mkuu wetu wa wilaya, wilaya husika, wilaya ya jiji ambayo itapokea wageni, lakini pia ukarimu tulionao katika hoteli zetu na kwenye kumbi zetu kuhakikisha kwamba wageni wote mtakaowaleta tutawapokea, tutawahudumia vizuri na wataondoka wakitamani kurudi tena. Nikushukuru tena na tena, na kwa sasa kwa sababu tangazo hili liko ndani yako, na sisi kama nilivyosema hapo awali ya kwamba tutakupa kila aina ya ushirikiano. Na Mheshimiwa Waziri, ufahamu tu wananchi wa mkoa wa Arusha kwa sasa huwatoi kwenye ajenda mbili kubwa, ya mapenzi yao kwa Daktari Samia na kutafuta pesa. Ndio ajenda mbili wanataka kusikia. Wanataka pesa na yule anayewawezesha kupata pesa kumheshimu. Kwa hiyo wanamheshimu na kumpenda Daktari Samia na pesa wanaitaka. Na wakisikia mikutano ya wageni wanaongezeka, wanajua mpaka muuza nyanya anapata pesa, mpaka mtu wa mchicha anapata pesa. Kwa hiyo na wewe kwa sababu unatuletea mikutano, na tukuombe tu tuletee mikutano mingi zaidi, na ikiwezekana utafute na wewe kidogo familia na wadogo zangu na watoto wetu wanakuwa wako nyumbani hapa. Maana yake ni kwamba upendo wa wananchi wa mkoa wa Arusha utaendelea kuonekana. Ndio maana umeona nilikuwa nawapongeza leo polisi. Kwa mara ya kwanza tumesherehekea mwaka mpya, siku tatu tuko barabarani, na ndio mkoa pekee Afrika uliokusanya watu wengi eneo moja kwa wakati mmoja. Takriban watu wasiopungua 300,000 na kitu walikuwa sehemu moja. Lakini maajabu yaliyotokea kwa kazi nzuri ambayo viongozi wa dini wametuongoza pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, hakuna mtu aliyechomwa kisu, hakuna mtu aliyelalamika ameibiwa simu. Watu wanapaki magari mbali, wanapanda pikipiki kwenda kwenye point ya kukutania, na walirudi wakakuta magari yao hata site mita hazijaibiwa. Kwa heko kwa jeshi letu la polisi, lakini heko nyingi pia kwa viongozi wetu wa dini kwa kuendelea kutuombea na kutuasa, na heko pia kwa amiri jeshi mkuu aliyetoa maelekezo na kuwezesha vyombo vyetu vya ulinzi kufanya jukumu lao la kiusalama. Na ndio maana Arusha itaendelea kuwa ni mkoa wa amani, na tuhakikishie na wageni wakija wataishuhudia hiyo amani ambayo hata usiku akitembea mtaani watapata furaha ya kwamba kumbe naweza kutoka bila kuwa na ulinzi na nikarudi nyumbani nikiwa niko salama. Baada ya kusema maneno hayo mengi, kwa sababu sio machache, naomba kuchukua fursa hii kwa heshima kubwa na kuomba microphone hizi zisogee sasa kwa waziri ili niweze kumkaribisha apate kusema nasi na kutueleza yale ambayo makubwa yaliyojiri na hatimaye na sisi tuyachukue kuyafanyia kazi katika mkoa wetu, ikiwa ni sehemu ya fursa. Yaani hatukuoni tu umekuja kama waziri, tukikuona hivi umekuja kwa jambo hili tunajua ni yale imeingia.
Aho.
Kwa hiyo kwa namna ambavyo watu wanafurahiaga pesa, ndio furaha tulionayo juu yako katika mkoa wetu wa Arusha. Arusha oye!
Oye.
Wageni wako wengi humu ndani. Arusha oye!
Oye.
Daktari Samia oye! Waziri Mbarawa oye!
Oye.
Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Asante sana. Nazo nyingi sasa gadget.
Kila chombo kina.
Arusha oye!
Oye, oye.
Na mimi nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, just a minute. Niweke vizuri hapa. Uende vizuri zaidi. Sitaki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu wanahabari na Watanzania wote, naomba nitumie fursa hii kutaarifu umma wa Tanzania kuwa nchi yetu imeteuliwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa 73 wa Baraza la Kimataifa la Viwanja vya Ndege, yani Airport Council International, kwa kanda ya Afrika, ambapo umepangwa mkutano huo kufanyika kwa siku 7 kuanzia tarehe 24 mpaka 30 mwezi wa 4 mwaka huu hapa jijini Arusha. Tunatarajia kwamba mkutano huo utashirikisha wajumbe wasiopungua 400. Wajumbe wasiopungua 400 watashiriki kwenye mkutano huo. Kama alivyosema mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, kwa upande wa maandalizi, Wizara ya Uchukuzi kwa kushirikiana na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege pamoja na Mkoa wa Arusha Maandalizi yanaendelea vizuri sana. Hongereni sana. Aidha, miongoni mwa shughuli nyingine zitazofanywa na wageni hao wakiwa kwenye mkutano huu ni pamoja na kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii. Inategemewa siku moja maalum itatengwa ambapo takriban wageni 300 watatembelea mbuga za wanyama ya bonde la Ngorongoro na wageni wengine kwenye mkutano huu tumetenga siku moja maalum. Wageni wetu hao watasafiri kutoka hapa kwenda Ngorongoro, na tunategemea wageni 300 watapata fursa hii. Hili ni jambo kubwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ndugu wanahabari, Baraza la Viwanja vya Ndege la Kimataifa Kanda Afrika ni chombo kikuu cha kimataifa kinachosimamia maslahi ya viwanja vya ndege. Dira yake kuu ni kuendeleza maslahi ya pamoja ya viwanja vya ndege, kukuza ubora wa kitaalamu na kusaidia maendeleo endelevu ya sekta ya usafiri wa anga katika bara zima la Afrika. Mpaka kufikia mwezi Novemba mwaka jana, Baraza la Viwanja vya Ndege la Kimataifa Kanda Afrika ina zaidi ya wanachama 75 wa viwanja vya ndege wanaoendesha zaidi ya viwanja vya ndege 265 katika nchi 54 pamoja na mashirika 59 ya kibiashara. Sasa tuna wadau wengi, tuna wadau takriban 75, wengine wanaendesha viwanja vitatu, wengine viwanja vitano, wengine kiwanja kimoja, lakini kwa ujumla wote wanaendesha viwanja 265. Baraza hili huwa linateua nchi moja ya Afrika kwa lengo la kufanya mkutano wa bodi, mikutano ya kamati tendaji. Mwaka huu kama nilivyosema, Tanzania nchi yetu, kutokana na mambo mbalimbali ndio imeteuliwa kwa ajili ya mkutano huu. Wajumbe watakaohudhuria mkutano huu watatoka bara la Afrika na nje ya Afrika. Wageni wengine waalikwa ni makampuni mbalimbali yanayojishughulisha na masuala ya viwanja vya ndege, mashirika ya ndege pamoja na taasisi za kimataifa zinazosimamia masuala ya usafiri wa anga duniani. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya mkutano huu ni katika kuelekea wakati ujao bora wa kijani, kutumia usafiri wa anga endelevu na utalii kwa ustawi wa kiuchumi. Tukio hilo litatangaza umuhimu wa kuzingatia maendeleo endelevu katika usafiri wa anga na kuonyesha mkutano huo, kama alivyosema mtendaji mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege, utakuwa na faida mbalimbali kwa nchi hii, ikiwa ni pamoja na kuongezea ujuzi wazawa katika masuala ya usafiri wa anga na utalii kupitia kujifunza mbinu bora za kimataifa zinazotumika katika kuboresha sekta ya anga, ikiwa ni pamoja na utoaji wa huduma bora na ufanisi wa uendeshaji katika sekta ya anga. Wazawa watanufaika kupitia kampuni zao kushiriki moja kwa moja katika kutoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya mahoteli kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huduma za vyakula, huduma za usafiri, huduma za kitalii na biashara na kutangazwa kwa vituo mbalimbali vya kitalii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umesema wazi wazi na sahihi kabisa. Kila mtu, mama mpika, mama lishe, kila mtu atapata fursa kwenye mkutano huu. Kwa vile tunashukuru sana sisi kwa wenzetu kubali kuleta mkutano huu hapa Arusha. Ndugu wanahabari, serikali ya awamu ya sita inaendelea kuwekeza mazingira rafiki ya kuifanya nchi yetu kuwa sehemu ya utalii wa mikutano mikubwa ya kimataifa barani Afrika. Hivyo napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wananchi na makampuni mbalimbali kuchangamkia fursa ya mkutano huo kwa ajili ya utoaji wa huduma mbalimbali wakati wa mkutano, pia kujitangaza kimataifa kupitia ufadhili na uchangiaji wa maandalizi ya mkutano huo. Ndugu zangu, hii ni fursa muhimu, ninawaomba sana Wananchi wa Arusha, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuchangamkieni fursa hii, tujipange vizuri. Tukijipanga vizuri, naamini fursa zitafunguka zaidi. Mwaka huu umekuja mkutano huu, lakini mwakani utakuja mikutano mingine mikubwa. Kabla ya kumaliza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka nizungumzie na mimi mkoa wetu wa Arusha. Mkoa wa Arusha kwenye sekta ya usafiri wa anga na utalii ni mkoa ambao tunaupa kipaumbele kikubwa, kwa sababu utalii mkubwa sasa unaunganika mambo mawili, unaanzia kwenye beach ya Arusha au anatoka Arusha kuja Zanzibar. Kwa vile kwa kulitambua hilo tumewekeza na tutaendelea kuwekeza kwenye mkoa wa Arusha, hasa kwenye kiwanja cha ndege. Nyinyi ni mashahidi, miezi 6 iliyopita tulikuwa hatuko kwenye jengo hili. Leo tuko kwenye jengo zuri, jengo la kisasa ambalo sote tunapata huduma bora. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kuifanya sekta ya utalii hasa kwenye mkoa wa Arusha pamoja na sekta ya usafiri wa anga inakuwa kwa kasi. Pia Mheshimiwa Rais kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametoa bilioni 11 kwa ajili ya ujenzi au kufunga taa za uwanja wa ndege. Uwanja wa Arusha kwa sasa ni namba 3 ya miruko ya ndege. Miruko, narejea neno miruko, flights. Namba 1 ni Dar es Salaam. Sorry, namba 1 ni Zanzibar. Namba 2 ni Dar es Salaam na namba 3 ni Arusha. Kwa kulijua hilo na kwa umuhimu huo, Mheshimiwa Rais ametoa hela kwa sababu miruko inaongezeka, masaa 12 yenye jua haitoshi, unatakiwa miruko mingine ufanye mpaka usiku. Kwa vile tunaenda kufunga taa hapa na sasa ndege zitaendelea kutua masaa 24 kwa siku. Na bahati njema zaidi, mkandarasi kwa ajili ya kazi hiyo ameshapatikana. Linalofuata, pesa iko kwenye akaunti ya mtendaji, sio yake yeye mwenyewe, lakini akaunti ya taasisi ataitoa, atamlipa advance payment, mkandarasi aanze kufanya kazi hiyo. Ninaamini kati ya miezi 8 mpaka miezi 9 kiwanja hiki cha ndege kitakuwa na taa kama kilivyo kiwanja cha Kia. Hili ni jambo kubwa. Mimi napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Usafirishaji wa mizigo mwanzo ilikuwa malori 60, leo yako 600. Na Mheshimiwa Rais alitoa takriban bilioni 420 kwa ajili ya uboreshaji wa bandari ya Tanga. Leo bandari ya Tanga inakuwa namba 2 ukiondoa bandari ya Dar es Salaam. Mwaka jana namba 2 ilikuwa bandari ya Mtwara, lakini mwaka huu bandari ya Tanga inaanza kubypass. Lakini bandari ukiboresha lazima uboreshe miundombinu mingine. Sasa reli ya kaskazini ambayo inaanzia Dar es Salaam inaenda Tanga mpaka Moshi na mpaka hapa Arusha, sisi ni kipaumbele chetu kikubwa, kwa sababu ile bandari haitofanya kwa ubora unaostahili kama ule mfumo wa reli haufanyi kazi ipasavyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikuhakikishie pamoja na wananchi wa Arusha, tunaenda kuiboresha reli ile kwa kiwango kikubwa. Ukiiboresha reli, hatua inayofuata lazima ujenge maeneo ya kisasa ya kuhifadhia mizigo, yani ICD. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaenda kuboresha reli pamoja na kujenga ICD za kisasa ili kuhakikisha kwamba mji wa Arusha mjini hapa kunakuwa hakuna changamoto ya foleni za magari hasa malori. Naomba tuendelee kufanya kazi kwa karibu na tushirikiane ili tuwaletee maendeleo wananchi wa Arusha pamoja na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, hii ni chomekea tu, lakini lengo kabisa nilowaitia hapa ni kutoa taarifa ya mkutano wa 73 wa viwanja vya ndege vya kimataifa kanda Afrika ambao utafanyika kuanzia tarehe 24 mwezi Aprili mpaka tarehe 30 mwezi Aprili mwaka huu, na nyote mnakaribishwa. Asanteni sana.
Arusha oye!
Oh, hongera sana.
Makofi hayatoshi jamani, makofi kwa Arusha.
Lakini nimekuongelea jambo lako bwana.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru. Kwa mujibu wa ratiba yetu, sasa tutaenda kwenye zoezi la picha na tutakuwa na makundi matano, lakini tukishamaliza, Mheshimiwa Waziri, kama ulivyosema, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa uwekezaji mkubwa wa jengo letu la abiria la Arusha, lakini pia tuna kazi ya taa. Kwa hiyo tutazunguka kidogo kuwaonyesha wanahabari pia waweze kuona, na tunatarajia eneo hilo mkuu wa mkoa ashakuwa hapa nyingi, atawaelezea vizuri.
Atatuongoza.
Arusha we, makofi jamani.
Oye.
Basi makundi yetu matano, kwanza na management ya wizara, tunaomba management ya wizara mje mbele. Tunaona wote picha ya.